Mheshimiwa Rais, wizara pia imeendelea kupanga na kuendelea na zoezi la kutambua na kusajili mifugo kwenye mfumo wa kielektroniki ili kuwa na taarifa sahihi kwa ajili ya kuboresha mifugo na kukidhi hitaji la masoko ya nje. Lakini vile vile, Mheshimiwa Rais, tumeendelea kufanya ubunifu katika kupitia minada yetu na sasa tunakwenda kufanya minada hata ya kidijitali. Mheshimiwa Rais, hili zoezi la kusajili mifugo yetu kielektroniki ni miongoni mwa mambo ambayo yatakwenda kutusaidia hata kucontrol na kudhibiti hawa waliotajwa hapa, wale hata wafugaji wasiokuwa na nidhamu na wanafanya vitendo ambavyo ni vya uvunjifu wa taratibu, tamaduni na mila zetu na sheria zetu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa shughuli za uvuvi tumenunua jumla ya boti 160 ambazo hizi 160 zitakwenda kwa ajili ya wavuvi wadogo wadogo, wakiwemo vijana, wakiwemo wakina mama, lakini pia vile vile na vikundi vya ushirika. Matarajio yetu, Mheshimiwa Rais, hili litakwenda pamoja na lile zoezi la utengenezaji wa cages ambazo jumla ya fedha bilioni 26 zimetolewa na serikali yako kwa maono yako na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, tunatarajia zoezi hili litakwenda kuongeza uzalishaji wa samaki kutoka gap la 400,000 mpaka 700,000. Sasa tutakwenda kulipunguza kwa lengo la kufanya uvuvi wa kisasa, kitu ambacho kimekuwa ni kilio cha muda mrefu cha wavuvi walio wengi. Na mwaka huu katika bajeti yetu ya 23/24 tumeendelea kuweka bajeti ya kununua boti hizi na kuwakopesha wavuvi wetu tena mkopo nafuu usiokuwa na riba yoyote. Mheshimiwa Rais, boti hizi ni za kisasa, zitakuwa na GPS inayomwelekeza mvuvi wapi pa kwenda, lakini itakuwa na fish finder inayomwelekeza mvuvi wapi walipo samaki, lakini boti ile pia vile vile itakuwa na eneo la kutunzia samaki wastani wa tani 1 bila ya kuharibika, na pia vile vile tutatoa pamoja na nyavu ikiwa ni sehemu ya kutekeleza maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na msisitizo ulioweka kwetu sisi wasaidizi wako wa kuhakikisha kwamba tunafanya ubunifu ili kuwainua wavuvi wetu.